Naam, hivi ndivyo ambavyo dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa CCM Sokoine hapa mkoani Mbeya. Wenyeji Mbeya City Football Club wakifanikiwa kuondoka na alama moja sambamba na alama ambayo wameondoka nayo wageni wao wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo huu namba 37, mchezo wa kiporo ambao ulikuwa unapigwa hapa katika dimba hili la CCM Sokoine. Baada ya matokeo haya, mashabiki wanasemaje baada ya kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90? Tuko na MZARAMO wa Simba hapa, tuambie namna hali ilivyokuwa na mechi yenyewe dakika 90 zilivyotamatika, wanajiona wapi kama Lunyasi mnyama mkali wa mwituni? Bana, vipi ndugu yangu?
Poa, mambo?
Mambo mazuri.
Vizuri.
Vipi mechi imekuwaje bana leo, alama moja tena ugenini leo?
Kama unavyojua mpira matokeo yake ni ya kusikitisha, matokeo ni ya ajabu sana. Tumejaribu kucheza kipindi cha kwanza, lakini tulivyorudi kipindi cha pili katikati palionekana kabisa pamekufa. Hakukuwa na chochote kinachotokea. Tulichoambulia alama moja ndio ile unayoiona.
Kwa nini ambacho mnahisi mlizidiwa na Mbeya City hasa kwenye kipindi cha pili ambacho walikuja mpaka wakarejesha goli?
Mbeya City sio timu mbaya, ni timu nzuri, ndio maana unaona hata kwenye msimamo wako sehemu gani. Sasa kama mtakuja kidogo mna mapungufu, basi aidha watakufungeni au mtadraw au mtawafunga. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Umeona wamekuja kipindi cha pili wamepambana. Labda tunarudia tena, yani ninachokisema kwamba Simba ilivyo, unavyomuona Muzamiru na Kanuti hawawezi kucheza mechi tatu nne pasipo kumisi mechi moja, aidha kwa kadi au kwa maumivu.
Kurwa na Doto.
Hao ndio wachezaji ambayo unaona wanapambania timu, unaona kabisa wanapambana kwenye timu na matokeo tunapata. Hata ukiangalia mechi ya Singida kulikuwa na mapungufu ya kutokuwepo, lakini umeangalia mechi na Azam mapungufu ya tu, yote tulionani ni hiyo. Kwa hiyo kinachofuata ni tunakwenda kwenye dirisha dogo, viongozi waangalie haya mapungufu yapo, wanayaona kila siku. Pale tulipopungukiwa kote basi wapaongeze ili mradi tuweze kuendelea na safari. Pointi 7 walizotuacha sio nyingi sana, kwa sababu kwenye mpira unakwenda mbele, unaweza ukashangaa mbele na hao wakapoteza, na sie tuna mechi tutamkuta yeye, lakini kuna mechi pia Azam atacheza na yeye, na wote wapo kwenye kukimbia kukaa juu. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea.
MZARAMO, sasa kwenye alama hizi sasa hivi mnazidi kushuka, alafu wenzenu wanazidi kufanya vizuri, kwa sababu kuzingatia wao mechi ambayo wamecheza jana wameshinda magoli mawili, ni kama tayari walitarajia ninyi mngeshinda leo mngekwenda kileleni, lakini mmetoka sare, manake wanaendelea kusalia kileleni. Mnajiona kweli kwenye zile mbio za ubingwa kwa hali hii?
Mbio zipo lakini zinaonekana ni hafifu. Ndio maana nasema kwa tuipe support bado timu yetu. Pointi 7 sio nyingi, kwa sababu tulichokivuna, tulichokipanda ndio hiki tunakivuna. Umeona msimu wa usajili ulikuja, hawa ndio wachezaji wetu tuliowasajili. Kwa hiyo tuwape nguvu hii mpaka tufikie dirisha dogo, tuone viongozi watafanya nini. Kama watafanya makubwa, basi unaweza kuona tukaweza kuchukua ubingwa.
Mko makundi, mnajiona kweli klabu bingwa safari hii?
Tupo, lakini huko kwenye kimataifa mimi nasema kama kikosi chetu kinakamilika basi tutafanya vizuri. Lakini tukiwa ndo kama hivi, unaona leo Poti ni mgonjwa au Muzamiru labda hachezi, mgonjwa na yeye, itakuwa jambo gumu kidogo. Lakini huko tunapokwendea, kama tutafanya usajili mzuri, basi kwenye kimataifa tutafanya vizuri, kwa sababu kule sio ndo kwetu, tumepazoea.
Nyumbani, sebuleni kwenu.
Kwa sababu hata hao wanaoongoza unaona hadi kufikia hapa, we mwenyewe ukiangalia michezo yao inakuwa kichefuchefu, na sisi viongozi wetu hawataki kucheza hii michezo ya kichefuchefu.
Viongozi watakutapika.
Hawataki. Kwa hiyo unakaa unaona kinachojiri ndo hicho. Hao wanaoshinda unaona kila siku michezo yao kichefuchefu, kichefuchefu. Ukiangalia unaona mtu anadhulumiwa na nini. Kwa hiyo wacha tuendelee, tutaona huko mbele ya safari.
MZARAMO. Bwana, kila la heri wanangu.
Haya, asante sana.